وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ثم أما بعد، baada ya pumziko refu kidogo la mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumerudi tena ili tuendelee na kile tulichokuwa tunaendelea kukidurusu kabla ya pumziko hilo. Ni masala mazima yanayohusiana na hukumu za mazishi. Kama mtakumbuka vyema, tulikuwa mwishoni mwishoni mwa mlango unaozungumzia as-salatu ala almayiti, swala ya kumswalia maiti. Tuliishia katika masala ya dua ambayo inasomwa baada ya takbira ya tatu katika swala ya maiti. Tukataja dua kadhaa zilizothibiti kutoka kwa Bwana Mtume Mohammadyn sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo leo tutaanza na masala ya 83. Masala ya 83, nashindwa kutaja ukurasa kwa sababu vitabu vyetu vinatofautiana. Qala rahimahullah, thumma yusallimu taslimataini, kisha anayemswalia maiti atatoa salamu mbili. Thumma yusallimu taslimataini, kisha atatoa salamu mbili. Tuko pamoja au bado mnaitafuta? Thumma yusallimu taslimataini, kisha atatoa salamu mbili. Mithla taslimihi fi salati almaktuba, kama salamu anayotoa mtu anapokuwa kwenye swala ya faradhi. Bimaana salamu ya kwanza anageuka upande wa kulia na salamu ya pili anageuka upande wa kushoto. Qala ihdahuma an yaminihi, moja ya hizo mbili atageuka kulia ambayo ni ya kwanza, wal ukhra an yasarihi, na ya pili atageuka kushoto. Assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Lihadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, na haya ni kwa hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhi za Allah zimfikie, amesema thalathu khilalin, mambo matatu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaf'aluhunna, bwana mtume alikuwa anayafanya hayo mambo matatu. Tarakahunna nnasu, lakini watu wameacha. Ihdahunna, moja kati ya hayo matatu yaliyokuwa yanafanywa na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, at-taslimu ala aljanazati mithlu at-taslimi fi salati, ni kutoa salamu kwenye sala ya maiti mfano wa salamu kwenye sala ya kawaida. Qala waqad thabata fi sahihi Muslim wa ghairihi an Ibn Mas'ud, na imethibiti kwenye sahihi Muslim pamoja na vitabu vingine vya hadithi, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yusallimu taslimatayn fi salati, kwamba bwana mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatoa salamu mbili katika swala ya kawaida. Kwa hiyo tunaposema kwamba salamu kwenye swala ya jeneza ni sawa na salamu kwenye swala ya kawaida, tunachojua na kilichothibiti kwenye swala ya kawaida salamu ni mbili, hivyo kwenye swala ya jeneza vile vile ni mbili. Qala fahadha yubayinu anna almurada biqawlihi fi alhadithi alawwali, hivyo maneno haya yanabainisha kwamba kusudiwa Kwenye maneno yaliyokuja kwenye hadithi ya kwanza, mithlu taslimi fi salati, mfano wa salamu ya kwenye sala, ai maana yake ataslimataini almahudataini, ni zile salamu mbili zilizozoeleka. Qala wa yuhtamalu annahu yani bilidafati ila dhalika annahu kana yusallimu taslimatan wahidatan aidha, lakini vile vile kuna ihtimal, kuna uwezekano kwamba paliposemwa salamu kwenye swala ya maiti ni sawa na salamu kwenye swala ya kawaida, inawezekana pia kinachokusudiwa ni salamu moja. Binadhari ila anna dhalika kana min sunnatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi salati aidan, kwa kuzingatia kwamba hata kutoa salamu moja ilikuwa ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye swala za kawaida. Ai maana yake annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana taratan yusallimu taslimataini wa taratan taslimatan wahida, ni kuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam wakati mwingine kwenye sala alikuwa anamaliza kwa salamu mbili na mara nyingine kwa salamu moja, lakini al-awwala aktharu, lakini hii ya salamu mbili ilikuwa ndiyo aghlabu zaidi, ndiyo sana. Qala ghaira anna hadha al-ihtimala fihi bu'dun, ijapokuwa kutegemea huku kwamba inawezekana ikawa kusudio ni salamu moja, anaweza anasema kutegemewa huku kuna umbali kidogo katika maana. Qala lianna at-taslimata alwahida, kwa sababu salamu moja katika swala ya kawaida, wa in kanat thabitatan anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kuwa imethibiti kumaliza swala kwa salamu moja, pamoja na kuwa imethibiti, lakin lam yarwiha Ibn Mas'ud, riwaya hiyo haijapokewa na Ibn Mas'ud. Anayesimulia salamu kwenye swala ya jeneza ni Ibn Mas'ud. Ihdahunna at-taslimu ala al-janaza mithlu at-taslimi fi salati, salamu kwenye swala ya jeneza mfano wa salamu kwenye swala ya maiti. Naam, Bwana Mtume kutoa salamu moja kwenye swala ya kawaida imethibiti, lakini si kwa riwaya ya Abdullah ibn Mas'ud. Kwa hiyo itabaki anachokikusudia Abdullah ibn Mas'ud ni salamu mbili. Kwa hiyo hili la salamu moja litakuja katika riwaya inayojitegemea. Wallahu a'lam. Qala wa lilhadithi shahidun yarwihi Sharikun an Ibrahim al-Hajari qala, hadithi hii ina hadithi nyingine ambayo inaitia nguvu inayopokelewa na Sharik kutoka kwa Ibrahim, amesema amana Abdullah ibn Abi Aufa ala janazati ibnatihi famakatha saa, alituswalisha Abdullah ibn Abi Aufa kwenye swala ya maiti ambapo tulikuwa tunamswalia binti yake. Famakatha saa, bimaana baada ya takbira ya nne pakapita kimya, akakaa kimya kidogo. Hatta dhananna annahu sayukabbiru khamsa, mpaka tukadhani kwamba atapiga takbira ya tano. Thumma sallama an yaminihi, kisha akatoa salamu kwa upande wake wa kulia, hakupiga salamu ya tano. Wa an shimalihi, na upande wake wa kushoto, kwa maana salamu mbili. Falamma nsarafa qulna lahu, alipomaliza swala tukamuuliza kwa kumwambia, ma hadha, ni kitu gani hiki ulichofanya? Qala inni la azidukum ala ma raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasna'u, mimi sikuzidisha, nimefanya kile ambacho nilimuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anafanya. Au jibu lake lilikuwa hivi, hakadha sanaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hivi ndivyo alivyofanya Mtume wa Allah, swala na salamu zimfikie. Taban, hadithi hii imekuja katika baadhi ya njia ni dhaifu, baadhi ya njia nyingine inaonekana kuwa ni sahihi, lakini hata kama ni dhaifu, udhaifu wake unatiwa nguvu na riwaya sahihi iliyotangulia. Qala waqad dhahaba ila taslimatayn alhanafiyya kama fi almabsut wa Ahmad fi riwayatin anhu kama fi alinsaf والشافعية كما في شرح ابن قاسم الغزي وقال لكن يستحب زيادة ورحمة الله وبركاته. Na msimamo wa kuwa swala ya jeneza humalizwa kwa salamu mbili katika madhehebu ya kifikihi, madhehebu ya Abu Hanifa yana kauli hiyo, madhehebu ya Ahmad katika riwaya Ibn Hanbal yana kauli hiyo, madhehebu vile vile ya Imamu Ash-Shafi'i.
Lakini wao wana ziada wakasema, lakini yustahabu ziyadatu wa rahmatullahi wa barakatuhu, inapendeza kuongeza maneno haya kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa hiyo tunamaliza masala ya 83 ambapo alikuwa anazungumzia jinsi ya kutoka kwenye swala ya maiti kwa salamu mbili. Masala ya 84, qala wa yajuzu liqtisaru ala at-taslimati al-ula faqat, na inatosha au inafaa kutosheka na salamu ya kwanza pekee, assalamu alaikum wa rahmatullah au assalamu alaikum, salamu moja peke yake inafaa. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, kwa hadithi ya Abu Huraira amesema anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam salla ala jinaza au janaza, bwana mtume alimswalia maiti, fakabbara alaiha arba'an, akapiga takbira nne, wasallama taslimatan wahida, akamaliza swala ya maiti kwa kutoa salamu moja. Kwa hiyo kuna khiari mbili, ima utoe salamu mbili kulia na kushoto, au salamu moja utageuka kulia peke yake. Qala wa ila hadhihi al-athar, kuna maneno kidogo nimeruka hapo baada ya kutaja baadhi ya riwaya, kisha akasema wa ila hadhihi al-athar dhahaba al-Imam Ahmad fi al-mashhur anhu wa qala Abu Dawud fi masailihi sami'tu Ahmad su'ila 'an at-taslim 'ala al-janaza qala hakadha walawwa 'unuqahu 'an yaminihi wa qala assalamu alaykum wa rahmatullah. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal aliulizwa kuhusiana na kutoa salamu kwenye swala ya maiti, anasema aliyemuuliza Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal akasema ni hivi, walawa unuqahu an yaminihi, akageuza shingo yake upande wake wa kulia, kisha akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, kwa maana kajibu kwa salamu moja peke yake. Qultu, anasema Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala, wa ziyadatu wa barakatuhu fi hadhihi at-taslima mashru'atun khilafan li ba'dihim, na kuongeza neno wa barakatuhu kwenye salamu moja nalo pia limethibiti, tofauti na baadhi walivyodai. Qala lithubutiha fi ba'd turuq hadith ibn Mas'ud almutaqaddim fi at-taslimatayn fi al-fariida wa mithluha fi hadhihi al-mas'ala salatu al-janaza kama sabaqat, kwa kuwa neno wa barakatuhu limethibiti kwenye hadithi zilizosimuliwa na Abdullah ibn Mas'ud, vile vile katika sala ya maiti linaweza likatumika. Qala wa dhakara Ibn Qasim al-Ghazi fi sharhihi istihbabaha huna fi taslimatayn, na mwanachuoni Ibn al-Qasim ameeleza kwamba inapendeza kuongeza neno wa barakatuhu kwenye salamu mbili. Qala waradda dhalika alayhi al-Bajuri fi hashiyatihi fadhahaba ila adami mashru'iyatihi huna wala fi al-fariida wa sawabu ma dhakarna. Kuna mwanachuoni mwingine al-Bajuri akampinga katika hilo, lakini sahihi anasema Sheikh al-Albani ni kile ambacho tumekitaja kwamba inafaa kuongeza wa barakatuhu. Kwa hiyo masala ya 84 yametupa faida kwamba kama ambavyo inafaa salamu mbili, inakubalika vile vile salamu moja. Masala ya 85, qala wa sunna, na kilicho sunna, an yusallima fil janazati sirran al-imamu wa man wara'ahu fi dhalika sawa, al-imamu wa man wara'ahu fi dhalika sawa. Na sunna hasa katika swala ya jeneza salamu itolewe kwa siri, kwa imamu na kwa maamuma, wote hawa wako sawa, kwamba imamu anatakiwa atoe salamu kwa siri na maamuma vile vile watoe salamu kwa siri. Taban hii ni kauli kati ya kauli mbili za wanachuoni. Kwa maamuma wanafikiana kwamba salamu zao watatoa kwa siri, na yule ambaye anaswalia maiti peke yake salamu yake atatoa kwa siri. Lakini kwa imamu wanakhtalifiana. Je, imamu anatakiwa atoe salamu kwa siri ijapokuwa swala yote ni ya siri, yani zile dua na vitu vingine vinavyosomwa anasoma kwa siri. Lakini je, salamu atatoa kwa siri au atadhihirisha?
Moja katika kauli mbili ni hii kauli ambayo ameitaja Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala kwamba atatoa salamu kwa siri, lakini kuna kauli nyingine ya wanachuoni wanasema hapana, madamu ni imamu atatoa salamu kwa dhahiri ili maamuma wajue kwamba swala imeisha, nao watoe salamu. Wanasema kauli ya kuwa atoe salamu kwa siri iko karibu na sawa, kauli ya kwamba atoe salamu kwa dhahiri imezingatia msingi wa wepesi katika dini, wallahu aalam. Madamu tunasoma kitabu cha Sheikh Al-Albani tutakwenda katika msimamo huu, lakini kuna msimamo tofauti na huu. Qala li hadithi Abi Umama fi almas'alati bilafdhi, kwa hadithi ya Abu Umama katika masala haya ambayo inasomeka hivi: thumma yusallimu sirran fi nafsihi hina yansarifu, kisha atatoa salamu kwa siri pale anapomaliza swala. Wasunnatu an yaf'ala man wara'ahu mithla ma fa'ala imamuhu, anayezungumziwa hapa ni imamu kwamba atatoa salamu kwa siri anapomaliza swala, na sunna wale waliopo nyuma ya imamu wafanye kama alivyofanya imamu wao. Qala walahu shahidun mawqufun akhrajahu al-Bayhaqi an Ibn Abbas annahu qala. Na hadithi hii iliyotangulia ina hadithi nyingine ambayo inaiunga nguvu maneno ya sahaba ambaye ni Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema kana yusallimu fil jinazati taslimatan khafiyya, alikuwa katika swala ya jeneza anatoa salamu ya siri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala thumma rawa an Abdullah ibn Umar annahu qala, kisha akapokea kutoka kwa Abdullah ibn Umar kuwa amesema kana idha salla ala aljanaizi annahu, Abdullah ibn Umar kana idha salla ala aljanaizi yusallimu hatta yusmi'a man yalihi, alikuwa anaposwalia maiti kama imamu anatoa salamu kwa sauti ili sauti isikike na yule ambaye yuko nyuma yake. Kwa hiyo ameleta athari nyingine kuonyesha kwamba hili nalo pia lipo. Qala wa isnaduhu sahihun, na hadithi hii sanadi yake ni sahihi. Tayib, chini ya kitabu kuna maneno ya faida ameyataja Sheikh Al-Albani kwa mujibu wa hizi hadithi mbili tofauti. Ya kwanza inaonyesha salamu inatolewa kwa siri, imamu na maamuma ni sawa, lakini ya pili inaonyesha kama vile maamuma anaruhusiwa kuinua sauti, yani imamu anaruhusiwa kuinua sauti ili maamuma wasikie. Anasema Sheikh Al-Albani alayhi rahmatul bari, وكأنه لاختلاف هذين الأثرين اختلفت أقوال الحنابلة في هذه المسألة, na ni kama vile kwa kukhtalifiana hizi athari mbili, dalili mbili zimekhtalifiana kauli za wanachuoni wa madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal katika masala haya, yakaelezewa haya yanayofuata. Qala fi al-furu' dhahiru kalami al-ashab anna al-imama yajharu bit-taslim. Imekuja kwenye kitabu al-Furu' kwamba dhahiri kauli ya wazi ya madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal ni kwamba imamu anapotoa salamu ainue sauti. Wa dhahiru kalami Ibn al-Jawzi annahu yusirru, lakini dhahiri ya maneno ya mwanachuoni Ibn al-Jawzi ni kwamba imamu anatakiwa atoe salamu kwa siri. Kisha akaeleza al-arjahu ni madhehebu yanayosema salamu itolewe kwa siri, lihadithi Abi Umama, kwa hadithi ya Abu Umama. Lakini madamu ipo dalili nyingine, hata ambaye atafuata dalili hiyo, na ndiyo ambayo inafuatwa sehemu kubwa kwa kuwa ina usahali, atakuwa hajakosea. Bimaana imamu atoe salamu kwa sauti ili maamuma wasikie, lakini kwa upande wa maamuma itabaki kuwa ni kauli moja, wao watoe salamu kwa siri. Masala ya 86. Wala tajuzu salatu ala aljanazati fi alawqati althalatha allati tahrumu salatu fiha illa lidharura, na wala haifai kuswalia maiti kwenye nyakati tatu ambazo ni haramu kuswali katika nyakati hizo isipokuwa panapokuwa na dharura. Kuna nyakati tatu haramu kuswali isipokuwa swala yenye sababu. Wanasema nyakati hizo vile vile ni haramu kuswalia maiti, si swala tu ya kawaida, hata swala ya maiti labda panapokuwa na sababu pia. Lihadithi Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu qal, kwa hadithi ya Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu amesema, thalathu sa'atin Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanhana an nusalli fihinna, nyakati tatu. Bwana Mtume alikuwa anatukataza kuswali katika hizo nyakati tatu. Au an naqbira fihinna mautana, au kuzika maiti wetu kwenye nyakati hizo. Kwa hiyo kumbe ni kuswalia na kuzika pia, ijapokuwa habari ya kuzika itakuja baadaye. Wakati wa kwanza, hina tatlu'u shamsu bazighatan hatta tartafi'a, wakati jua linapochomoza marufuku kuswali mpaka liinuke, na kuinuka wanasema qadra rumhin, kiasi cha mkuki, wanasema wastani wa robo saa. Baada ya hapo ndio ruhusa swala kuendelea. Kwa hiyo swala yoyote ni marufuku kuswaliwa wakati huo isipokuwa inapokuwa na sababu. Ndio maana kuna swala mfano salatul ishraq na salatu duha, hizi zote zinaswaliwa baada ya jua kupanda, lakini wakati jua linaanza kuchomoza ni marufuku kuswali wakati huo. Huu ni wakati wa kwanza. Wakati wa pili, qala wa hina yaqumu qaimu dhahira hatta tamila ash-shamsu, na wakati jua linapokuwa katikati mpaka lianze kumili kuelekea upande wa magharibi. Inawezekana saa 6 ile ya mchana jua liko hapa, umekanyaga kivuli chako, ule muda ni marufuku kuswali mpaka jua lianze kumili, na jua linapoanza kumili ndio unaingia wakati wa swala ya adhuhuri. Qala wa hina tadhayafu ash-shamsu lilghurubi hatta taghruba, na wakati jua linapoelekea upande wa magharibi kwa ajili ya kuzama mpaka lizame. Hii ni baada ya alasiri huko. Hina tamilu ash-shamsu, qala wa hina tadhayafu ash-shamsu, wa tadhayafu ma'nahu tamilu lilghurubi. Wa hina tadhayafu ash-shamsu lilghurubi, na jua linapoelekea kuzama ni marufuku kuswali muda huo hata taghruba, mpaka lizame. Na likishazama tunaingia katika swala ambayo ni swala ya maghribi. Kwa hiyo hizi ni nyakati tatu ambazo Bwana Mtume amekataza watu kuswali na amekataza watu kuzika katika nyakati hizo tatu. Imekuja katika riwaya nyingine ya Imam al-Baihaqi kuna nyongeza, qala, anasema mpokeaji, qultu li Uqba, nilisema kumwambia Uqba ibn Amir baada ya kutusimulia haya, ayudfanu bil-laili, sasa je inafaa kuzika usiku? Manake nyakati tatu zilizotajwa hapa usiku haumo, eh? Jua linapozama mpaka likishazama, likishazama usiku umeingia, lakini kule kuzama ndio ukomo. Ayudfanu bil-laili, maana yake je inafaa kuzika usiku? Qala na'am, qad dufina Abu Bakr bil-laili, ndiyo, kwa kuwa Abu Bakar naye pia alizikwa usiku. Qala ash-sharihu, anasema Sheikh al-Albani, alhadithu bi'umumihi yashmalu as-salata 'ala al-janaza, hadithi hii kwa upana wake kwenye katazo inakusanya vile vile swala ya maiti. Si swala tu za kawaida ndio ambazo hazifai kuswaliwa kwenye nyakati hizo, lakini hata swala ya maiti. Falhadithu bi'umumihi yashmalu as-salata 'ala al-janaza, hadithi kwa mapana yake inakusanya kwenye makatazo swala ya maiti. Qala wa huwa alladhi fahimahu as-sahabatu, na maana hii ndiyo walioielewa masahaba kwamba kinachokatazwa ni mpaka swala ya maiti. Farawa Malik fi al-Muwatta'i wa min tariqihi al-Bayhaqi an Muhammad ibn Abi Harmalata anna Zainab bint Abi Salamata tuwfiyat wa Tariq amiru al-Madina. Athari hii inasimuliwa kwamba Zainab bintu Abi Salama alifariki wakati huo Tariq akiwa ndiyo kiongozi wa mji wa Madina. Fautiya bijinazatiha ba'da salati subhi, likaletwa jeneza la Bi Zainab baada ya swala ya alfajiri, Ndio muda ambao jua linataka kuchomoza, na baada ya swala alfajiri hakuna swala. Qala fawudi'at bilbaqi', likawekwa Baqi. Baqi ni sehemu ya makaburi ambayo iko karibu na msikiti wa Mtume katika mji wa Makka. Qala wa kana Tariqun yughallisu bisubhi, na Tariq alipokuwa anaswalisha alikuwa anafanya kitu kinaitwa taghlis, yani ni kuivuta swala alfajiri mpaka unakuja kuimaliza wakati ambao pameshaanza kupambazuka pambazuka, lakini jua halijatoka. Qala Ibn Abi Harmalata fasami'tu Abdullah ibn Umar yaqulu li ahliha imma an tusallu ala janazatikum al'an wa imma an tatrukuha hatta tartafi'a ash-shams. Ima mswalie jeneza lenu hivi sasa kabla jua halijaanza kuchomoza, kama mtachelewa mnatakiwa msubiri jua mpaka lipande. Yani mswalieni maiti kabla jua halijaanza kuchomoza. Lakini jua likishaanza kuchomoza marufuku, tunatakiwa tusubiri mpaka jua lipande qida rumhin, kiasi ya mkuki. Qala wa sanaduhu sahihun ala sharti ash-shaykhain, na hadithi hii ni sahihi, imekamilisha masharti ya Imamu Bukhari na Muslim, ijapokuwa wao wawili hawajaipokea. Qala thumma rawa Malik an Ibn Umar qala, kisha kuna riwaya nyingine ya Abdullah ibn Umar inayosimuliwa na alimamu Malik kuwa amesema Abdullah ibn Umar, yusalla ala aljanaza ba'da al-'asri wa ba'da as-subhi idha sulliyata liwaqtihima, inafaa kuswalia maiti baada ya swala ya alasiri na baada ya swala ya asubuhi, kama hizi swala mbili zitaswaliwa kwa wakati wake. Kwa maana gani? Baada alfajiri sio kwamba jua linachomoza mubashara. Kwa hiyo kile kipindi baada alfajiri kabla ya jua kuchomoza inafaa kumswalia, na baada alasri sio kwamba jua tayari linaanza kuzama. Kwa hiyo kabla jua halijaanza kuzama tunafaa kuswalia vile vile baada alasri. Qala warawa al-Bayhaqi bisanadin jayyidin an Ibn Jurayj akhbarani Ziyadatun anna Aliyan akhbarahu, amesimuliwa Ziyad yani na Ali ibn Abi Talib kuwa anna jinazatan wudi'at fi maqbarati ahli al-Basra hina asfarrat ash-shams, kuna jeneza lililetwa likawekwa kwenye makaburi ya watu wa Basra wakati ambapo jua limeshaanza kuwa la njano, na jua la njano ni jua la kuzama, eh? Qala falam yusalli alaiha hatta gharabat ash-shams, hajaliswalia jeneza, hajamswalia maiti Ali ibn Abi Talib mpaka jua likazama kabisa. Qala faamara Abu Barzah almunadi yunadi bis-salati thumma aqamaha fataqaddama Abu Barzah fasalla bihim al-maghriba wa fi an-nasi Anas ibn Malik wa Abu Barzah min al-ansar min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam thumma sallu ala al-janaza. Kilichotokea, Abu Barza akaamrisha mwenye kunadi swala kuadhini aadhini, alafu ikakimiwa, akatangulia akawasalisha watu swala ya maghribi, na walikuwemo katika masahaba kina Anas ibn Malik na Abu Barza yeye mwenyewe ni katika masahaba wa Kiansar. Baada ya salatu al-maghrib wakaswalia jeneza, wakaendelea na mazishi. Kwa hiyo hiki kilichofanywa na masahaba kinaonyesha kwamba zile nyakati ambazo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amekataza watu kuswali, walichoelewa masahaba kwamba ni pamoja na swala ya maiti. Ndio maana hizi nyakati walikuwa wanaziepuka kuswalia maiti, na kama unaepuka kuswalia maiti, maana yake pia hutazika, utasubiri muda baada ya muda uliokatazwa, utaswalia alafu utakwenda kuzika, sababu ili uzike ni lazima kwanza uswalie. Qala al-Khattabi fi al-Ma'alim ma mulakhasuhu ma yali, anasema al-Imam al-Khattabi kwenye kitabu chake Maalimu as-Sunan, sherehe ya Sunan ya Abi Daud. Qala wakhtalafa an-nasu fi jawazi as-salati ala al-janazati wad-dafni fi hadhihi as-sa'ati ath-thalath. Kweli wanachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na kuzika na kuswalia maiti katika hizi nyakati tatu. Bimaana wapo waliosema hapana, katazo hili linahusiana na swala za kawaida, lakini swala ya jeneza pamoja na kumzika maiti haviingii kwenye hili katazo. Qala fadhahaba aktharu ahli alilmi ila karahati as-salati alayha fi hadhihi alawqat, lakini kundi kubwa la wanachuoni wanaona kwamba ni makruhu, inachukiza kumswalia maiti katika hizi nyakati tatu. Qala wa huwa qawlu Ata والنخعي والأوزاعي والثوري وأصحاب الرأي وأحمد وإسحاق. Na hii ni kauli ya hawa wanachuoni aliyowataja. Qala والشافعي يرى الصلاة والدفن أي ساعة من ليل أو نهار. Lakini alimamu Shafi'i yeye hana nongwa, anasema inafaa kuswalia na kuzika muda wowote, iwe mchana usiku, jua limesimama linazama, haijalishi. Kwa hiyo Imamu Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala ni katika wale ambao wanaona kwamba katazo la kuswali katika hizi nyakati tatu, swala ya maiti haingii kwenye katazo hilo. Kwa nini?
Wanasema hizi nyakati tatu imekatazwa kuswali isipokuwa panapokuwa na nini? Na sababu. Na wanasema swala ya maiti mpaka tunaiswali maana yake kuna sababu. Sababu nini? Sababu ni huyo maiti. Maana kama asenge kuwepo maiti tusenge swali. Kwa hiyo utetezi wao katika hoja zao wanarudi pale pale kwenye sababu, na wanasema sababu ipo na sababu yenyewe ni kuwepo huyo maiti. Lakini kama anavyosema al-Imam al-Khattabi, wa qawlu al-jama'ati aula limuwafaqatihi al-hadith. Lakini kauli ya hili kundi kubwa la wanachuoni kwamba haifai mpaka kuswalia maiti katika hizi nyakati ni aula zaidi, inapewa kipaumbele. Limadha? Kwa sababu inaafikiana na hadithi tuliyoiona katika masala haya. Lakini zaidi ya hapo, atakayesimamisha kumswalia maiti katika hizi nyakati atakuwa yuko karibu na haki zaidi kuliko yule ambaye atamswalia. Kwa nini? Kwa sababu kwenye katazo tayari hadithi ipo, na kama inawezekana kuacha basi tuache ili tumswalie katika wakati ambao sote tutakuwa salama. Na hivi vipindi mara nyingi vinakuwa ni vifupi mno. Unaweza ukasema hapana, Bwana Mtume kaelekeza kwamba tufanye haraka kumzika maiti, mbona hapa tunamchelewesha kwa sababu ya kusubiri jua? Si itakuwa tunakwenda kinyume na maelekezo ya kuharakisha? Ndivyo ama sivyo? Linaweza likaja hilo swali, lakini lile amrisho na hili katazo, linapokutana amrisho na katazo, nani huwa anatangulia? Katazo. Linapokutana katazo na amrisho, anayetangulia nani? Bwana katazo ndiye ambaye anatangulia, na huu ni msingi wa kifiqhi. Wallahu a'lam. Qultu, anasema Sheikh al-Albani, anasema hivi: wa minhu, na kwa mujibu wa hizi dondoo, ta'lamu anna da'wa an-Nawawi jawaza hadhihi as-salati bil ijma' wahamun minhu rahimahullah. Utatambua kwamba Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala alipokuja na madai kwamba eti wanachuoni wameafikiana wote kwamba inafaa kumswalia maiti katika hizi nyakati, madai haya si madai sahihi. Al-Imam an-Nawawi amechemka, Allah amrehemu. Tunimaliza mlango wa kumswalia maiti Sasa si vibaya kwa kuwa mlango huu tumeumegamega mno, yani tuna miezi miwili takriban hapo tulistop, angalau tupate dondoo kwa mukhtasari. Ni mlango mrefu kidogo, tumezungumzia vitu vingi, kwa hiyo mkianza kutafuta mwanzo wake mtapekenyua karatasi. Tunataka tupiene mukhtasari wa swala zima la swala ya maiti, alafu baada ya hapo angalau kwa vitendo. Na hii nafanya maksudi, yani mimi nazungumza, natoa mukhtasari, alafu kwenye vitendo atakuja mmoja wenu hapa atatuelekeza kabisa kwamba huyu maiti wa kike tunamweka hivi, mimi nitasimama hapa kama imamu. Tutatengeneza swalatul jamaa ya imamu na maamuma wake. Tayib, sitaki kurudia kila kitu Nitarudia yale ya muhimu. Mfano hukumu ya swala ya jeneza, hilo tunalijua. Wale watu ambao si lazima kuwaswalia vile vile tunajua, na wale ambao ni sheria kuwaswalia tumetaja takriban watu 7, alaysa kadhalika? Wale ambao ni sheria kuwaswalia hao pia tunawajua. Tunataka twende katika vipengele ambavyo tutavifanyia kazi kwa siku ya leo. Tulizungumza vile vile masala ya kwamba haifai kumwombea maghfira, rahma asiyekuwa Muislamu pale anapokufa. Hili pia nafikiri tumelizingatia. Idadi ndogo ambayo swala ya maiti inaweza kuswaliwa jamaa ilivyothibiti ni watu wangapi? Watu watatu. Lakini kila idadi inapokuwa kubwa zaidi basi inakuwa ni kheri zaidi. Labda tuanzie hapa. Tayari tuna kikundi tunataka kuswali salatul mayit. Jambo la kwanza la kuzingatia, maamuma wasiwe chini ya safu tatu kama idadi yao ni kubwa.
Wasiwe chini ya safu tatu kama idadi yao ni kubwa. Na tumesema idadi ambayo ikiwa pamoja inaitwa safu ni kuanzia watu wawili. Kwa ina maana kama mko sita, labda wewe imamu wa saba, imamu utasimama mbele, nyuma watasimama ngapi? Wawili, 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 safu tatu hizo. Kama watakuwa chini ya hapo, kuna safu moja itakufa, labda wapo watano, na maana labda wawili, watatu, alafu nyuma wawili, kwa sababu hakuna safu ya mtu mmoja, labda anapokuwa mwanamke. Hilo tulizingatie. Lakini vile vile tukaeleza kwamba wanapokuwa wawili tu wanaposwalia swala ya maiti, haina maana wataswali mmoja mmoja, wataswali jamaa pia, lakini kuswali kwao kutakuwa tofauti. Swala ya kawaida, imamu akisimama hapa, maamuma anasimama hapa, mnapokuwa wawili sawa sawa, imamu hapa, maamuma hapa, kwenye swala ya kawaida. Lakini kwenye swala ya jeneza mkiwa wawili, maamuma anasimama wapi? Nyuma kabisa. Maamuma anasimama nyuma, sio pembeni. Hilo pia tulizingatie. Tunasonga mbele kwenye vipengele muhimu. Tulizungumzia masala kwamba kiongozi ndiye ambaye anatakiwa aongoze swala ya jeneza. Hayo pia tumeyazingatia. Lakini vile vile katika masala muhimu, pale panapokuwa na jeneza zaidi ya moja, tena yamechanganyika ya wanaume na ya wanawake, yanaweza kuswaliwa yote swala moja, lakini yanayotangulia ni majeneza ya wanaume, alafu yanakuja majeneza ya wanawake. Ya wanaume yanakuwa karibu na imamu, ya wanawake yanakuwa upande wa kibla. Tutakuja pia kutengeneza sura ya mfano huo. Tukaziona dalili, lakini vile vile tukaona kwamba tofauti na kufaa kuyaswalia au kumswalia zaidi ya maiti mmoja kwenye swala moja, inafaa pia kumswalia kila maiti swala yake, hakuna ubaya katika hilo. Pia tukaona inafaa kumswalia maiti ndani ya msikiti, pamoja na kuwa nje ya msikiti ni aula zaidi kwa mujibu wa dalili. Lakini pia tukaona haifai kumswalia maiti makaburini, isipokuwa kwa yule ambaye amepitwa na swala na kuwa tayari mtu ameshazikwa, inafaa kumswalia pale pale kaburini alipozikwa. Tukazungumza vile vile kwamba maiti anapokuwa wa kiume, imamu atasimama usawa gani? Kichwa. Na anapokuwa wa kike atasimama katikati yake. Hilo nalo pia ni muhimu na ni la kuzingatia. Tukaja katika masala ya takbira, tukaona kwamba inafaa takbira kuanzia 4, 5 mpaka 9 ndiyo ukomo. Kuanzia takbira 4 ndio idadi ndogo, inaongezeka baada ya hapo 5 ngapi mpaka zinafika 9. Tukaona riwaya ambazo zimethibiti katika masala hayo, kila idadi tukapata dalili yake takriban. Tukaja katika masala ya kuinua mikono, tukaona ni sheria wala hakuna ikhtilafu inayozingatiwa kuinua mikono katika takbira ya kwanza. Lakini je, takbira zinazofuata baada ya hapo inafaa kuinua mikono ama haifai? Tukaona kwamba kuna kauli mbili za wanachuoni, wapo waliosema inafaa na wengine wamesema atatosheka tu na kule kuinua kwake kwa mara ya kwanza. Wapi anaweka mikono yake baada ya takbira? Ni pale pale anapoweka kwenye swala ya kawaida, kwa maana mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto juu ya kifua chake. Baada ya takbira ya kwanza kinachosomwa ni suratul Fatiha, na ikiwezekana pia na sura nyingine. Baada ya takbira ya kwanza kinachosomwa ni suratul Fatiha, na tukaona faida kwamba wanapendekeza wanachuoni pasisomwe dua ya kufungua swala, wajjahtu wajhia, hii itachukua muda mrefu, au dua nyingine yoyote, mtu anaingia katika kuisoma suratul Fatiha moja kwa moja.
Na muda kama utakuruhusu vile vile unaweza ukasoma sura nyingine, na suratul Fatiha yenyewe inatakiwa isomwe kwa siri, kwa imamu na kwa maamuma. Baada ya hapo, baada ya kumaliza kusoma suratul Fatiha, atapiga takbira ya pili. Kinachofuata ni kumswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, as-salatu al-ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, mpaka mwisho. Kisha kinachofuata analeta takbira ya tatu. Kuanzia takbira ya tatu na kuendelea ni dua sasa ya kumwombea maiti, na tumeona dua mbalimbali, lakini dua ambayo imepewa heko mno ni ile inayopokea Allahumma ighfir lahu. Mtakuja kuisoma kwa sauti wale ambao watakuja hapo. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت أو كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا أو زوجة خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. Na hapa tukasoma dua nyingine au tukajifunza dua nyingine mbalimbali. Baada ya takbira ya tatu inayofuata ni takbira ya nne. Lakini vile vile ni sheria kuomba dua kabla ya kutoa salamu pia, katika dua zile zile ambazo tumejifunza kwenye kipengele kilichotangulia. Baada ya hapo kinachofuata ni kutoa salamu, na ndicho kipengele tulichokisoma leo au tulichoanzia leo, kwa maana inafaa kutoa salamu mbili au inafaa kutoa salamu moja. Baada ya salamu inaonekana swala imeisha, hakuna masala ya dua pale, kwa sababu tayari kwenye swala tulikuwa tunamwombea dua. Si kama ilivyozoeleka kwa baadhi ya watu, baada ya swala maiti mubashara imamu anageukia watu, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Haya ndio tuliyosoma ndani ya swala, na unapokuwa ndani ya swala unakuwa karibu na Allah. Tushamaliza kule, hakuna tena kurudia swala nyingine ambayo haina takbira kwa kumwombea dua hizo hizo ambazo tulikuwa tumemwombea ndani ya swala. Baada ya kumaliza kumswalia, watu wanajipika jeneza, wanaelekea wapi? Makaburini. Kuna kijana tulikuwa tunamfanya maiti hapa, leo yupo. Tumeshamaliza kutoa mukhtasari, kinachofuata ni kutekeleza hiki ambacho tumejifunza kivitendo, walau kuweka kumbukumbu zaidi na zaidi. Tayeb, maiti gani atajitolea? Mdogo mdogo ambaye si mzito. Tutamlaza chini sio juu ya meza, maana huyu maiti wa leo huyu anaweza akaanguka, akaangusha meza. Hizi tushamaliza kutumia hizi kwa kipindi hiki. Maiti ndio huyo hapa. Huyu tutamuomba alale mwenyewe. Maana bora akachagua nafasi ya kuwa maiti. Huyu hata soma dua anasomewa. Unaenda wapi? Lala. Tunatakiwa tumuelekeze analalaje. Lala hata hivyo hivyo, tuangalie juu. Lala hivyo hivyo. Ndio maiti. Imam Shabani anataka kuswalisha? Tushamweka hapa maiti. Tunaomba imam na maamuma wake. Tumeanza naye mbali, tumemuosha, tukamvisha sanda. Leo tunataka kumswalia. Ndio tujalie tumemleta sisi tukamweka hapa. Naomba imamu na maamuma wake. Jichagueni. Sio imamu wa msikiti, imamu wa swala hii. Imamu weka tu. Imamu wa swala hii. Wewe sio msaidizi wa imamu?
Maana tukimwachia imamu hapa itakuwa sisi wengine tunatakiwa tutengeneze imamu wetu hapa hapa. Tafuta maamuma wako.
Hapa tunasoma Suratul Fatiha kwanza. Kwanza tunatoa takbira kwanza.
Kabla ya kutueleza utafanya nini hapo uliposimama, kwa nini umesimama hapo katikati?
Tunasimama hapo.
Au unataka kumfanya wa kike?
Wa kiume
Au unaweza ukatwambia tu nimesimama hapa katikati kwa sababu najalia kama vile naswalia wa kike, lakini nikitaka kuswalia wa kiume nitasimama upande huu wa kichwa. Sawa sawa, kwa sababu huyu sio maiti wa kweli, tunatengeneza tu. Usijali mwalimu, tutakutumia wewe kwa mifano yote. Sawa sawa. Kwa hiyo kama wa kike ina maana utasimama hapo katikati, kama wa kiume utakuja kusimama huku.
tazama mpaka huku mbele kichwa.
Sawa sawa. Lakini kwa sababu maamuma wako ushapanga hivyo, simama tu hapo katikati. Lakini tumepata picha, wa kiume anasimama karibu na kichwa, wa kike sawa sawa na kiuno. Tayib. Kuhusu maamuma jinsi ulivyowapanga.
Hii ni safu ya kwanza, safu ya pili na hii ni safu ya tatu,
Kwa nini safu tatu?
kwa sababu tuko saba.
Mkiwa 10
Hivyo hivyo.
hivyo hivyo safu tatu. Taban safu tatu kwa sababu ndiyo sunna.
Naam,
Kama idadi iliyopo inatosha kutengeneza safu tatu. Tuendelee. Tuswalishe kwa vitendo kabisa yani. Vaa hiyo maiki.
nisome kwa sauti.
Sauti. Sauti tu kwenye majaribio.
Allahu Akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim.
Bwana maamuma hamsomi. Ngoja kwanza imamu. Hapa tunataka watu wote wasome kwa sauti. Tuko kwenye majaribio. Ijapokuwa tukiingia katika swala yenyewe halisi tutasoma kwa siri. Lakini kama ni Fatiha sote tunatakiwa tusikike hapa. Bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Mnaitikia amina au?
Mwenyewe.
Kila mtu kivyake vyake. Tayib. Baada ya hapo
Allahu Akbar.
na nyinyi pigeni kwa sauti. Taban hapa tunatoa sauti sote kwa sababu tunajifunza, lakini katika uhalisia maamuma hatatoa sauti. Na kwenye kuinua mikono kama tulivyoeleza, baada ya takbira ya kwanza, takbira zinazofuata inawezekana ukainua au inawezekana ukabaki tu hapa hapa, Allahu Akbar, ukaendelea na kile ambacho kinafuata, au Allahu Akbar ukainua mikono. Yote mawili yanafaa. Almuhimu kwenye takbira ya kwanza utainua mikono Allahu Akbar. Takbira ya pili unaweza ukainua, unaweza ukaacha. Tunasoma nini kwenye takbira ya pili?
Tunamsalia Mtume.
Tumswalie
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahu Akbar. Allahumma ighfir lahu warhamhu.
hapo dua. Ongezeni kidogo sauti, hata kama kila mtu atasoma dua yake.
Allahumma ighfir lahu warhamhu warzuqna minna wa qina. Allahu Akbar.
Imamu bwana. Mbona imeisha haraka haraka hivi? Umeimaliza kweli? Au ndio hivyo ya mfano tu.
Naam, mfano.
Haya, takbira ya nne.
Allahu Akbar.
Mbona hamna dua hata moja?
Assalamu.
Hamna dua hapo, pia dua inafaa. Baada ya takbira ya nne unaweza ukaomba, unaweza ukarudia ile ile, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi.
Ayi dua. Allahu Akbar.
Takbira ngapi hiyo?
Ya nne.
Ya tano hiyo.
Ya tano na.
Leo unapiga ngapi?
Tano.
Tano tu eh? Ah, sawa.
Tunaweza kutoa salamu moja.
Ah, sasa ndio utoe salamu. Baada ya hiyo takbira, mbona ushaachia mikono?
Baada ya takbira ya tano tunatoa salamu mbili au moja.
Aha. Bismillah, hiyo salamu
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Au ile ya moja, assalamu alaykum.
Salamu.
au assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaykum warahmatullah.
Tayib, wabaki watu watatu. Watatu wakae.
Toa salamu lazima wachie mikono.
Maamuma watatu wabaki. Wapange maamuma. Wote wanatengeneza safu moja. Sawa sawa. Sababu wakiwa watatu, kama tumesema idadi ndogo kwenye safu ni watu wawili na madamu wote ni wanaume. Sawa sawa? Ina maana hatuwezi kutengeneza safu ya mtu mmoja huko nyuma na ile hali ya wenzake, wote watatu watasimama safu moja. Lakini katika picha hii sijui tutafanyaje hapa. Tujalie wawili wanawake, mmoja mwanamume katika hao watatu. Kwa mfano, wawili wanawake, mmoja mwanamume.
Moja mwanamke.
Unawapangaje? Huyu ndio mwanamume huyo.
La la.
Eh? Wanawake wako wapi? Kwa mfano yani. Sawa sawa? Tayib. Kama tunavyoona picha, ina maana ukiwa na wanawake na wanaume na mnaswali pamoja, taban inafaa kuswali pamoja wanawake na wanaume. Taban hawa wanawake watakuwa labda nyuma zaidi, safu hazitashikana hivi, sababu hawa sio ndugu. Kwa hiyo kitakachotokea ndio hiki hiki, mwanamume hata kama mmoja anasimama nyuma ya imamu, hasimami kuliani mwa imamu. Katika swala ya kawaida anasimama kulia moja kwa moja hivi, sio kurudi nyuma, anasimama katika swala ya kawaida wanasimama hivyo, na maana huyu imamu huyu maamuma. Tofauti na baadhi ya watu wanarudi hatua mbili tatu nyuma, alafu inawezekana kupiga kibega kwamba nimekuchagua kuwa imamu, unasimama hapo karibu yake. Tayib, hao wote wawe maiti, hao wote naomba nyote nyi watatu muwe maiti. Asante imamu. Njoo njoo na wewe. Hivi ndio tunavyowapanga wakiwa wengi au tunawapanga hivi?
Naam, hivi.
Eh? Hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo ina maana imamu ndio yule pale, wanapangwa hivi. Sasa ikiwa hapa kuna wakike na wa kiume, ina maana wa kike watakuwa kule, wa kiume watakuwa karibu na upande wa imamu, wa kike wanakuwa karibu na upande wa qibla. Unaelewana eh? Hata kama hao wa kiume ni watoto wadogo, lakini madamu ni wa kiume, labda tujalie hapa huyu tujalie hivyo sawa sawa, wa kike wa kike mfano, wa kiume wa kiume. Kwa hivi tulivyowapanga sawa, lakini tunatakiwa tubadilishe tena mkao. Hawa lazima wataachana, sababu wa kike si unaitafuta katikati yake, wa kiume upande wake wa kichwa. Kwa hiyo inawezekana wa kiume hawa wakasogea kidogo hivi, sogeeni hivi, ehe, hapo hapo. Kwa ina maana imamu akisimama hapa itakuwa wa kiume kawapata vichwa na wa kike kawapata katikati. Kwa hiyo tunaweza kuwaswalia kama tulivyoona kwa jamaa kwa swala moja hivyo, lakini pia tunaweza kuwaswalia mmoja mmoja. Tunaleta maiti ya kwanza tunaswalia, tunaweka kando. Tunaleta wa pili tunaswalia, tunaweka kando. Tunaleta watatu tunaswalia, tunaleta wanne tunaswalia, wa hakadha. Asanteni sana maiti, tunaweza kuinuka. Tokea kijijini huko, na wewe ndio umekwenda kijijini kutoka mjini, na watu wa mjini alhamdulillah wanadhaniwa kheri. Kila unapoingia na kanzu yako unaonekana wewe ni shekhe, hata kama huku mjini ni maamuma.
Kwa hiyo ili uendelee kulinda heshima yako, hivi vitu unatakiwa uviweke hapa. Kweli ikitokea hata umeshtushwa, umekurupushwa, watu wanaona kweli unatema vitu vinavyofanana na kule ulikotoka, kwamba wewe kweli ni wa mjini. Muda umesalia kidogo mno, sitapenda tuanze mlango unaofuata kipindi kilichobaki au dakika zilizobaki. Kama itakuwa kuna maswali, nafikiri tunaweza tukasindikiza na maswali. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.